Someone.
Nimesema ya kwamba uponyaji ni haki yako.
I say that healing is your right.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na Yesu alipokuwa anahubiri Injili,
And when Jesus was preaching the gospel, the first thing,
jambo la kwanza alipokuwa anakutana na watu, aliwaambia waache dhambi
when he met with people, he asked them to stop sinning and he healed them.
na aliwaponya. Aliwaponya.
He healed them.
Kuna sehemu nyingine Biblia inasema Yesu akasema, imani yako imekuponya.
There are some other parts of the Bible that Jesus said that your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
That your faith has healed you.
Sehemu zingine Yesu akasema, umesamehewa dhambi zako, usiwe na hofu, usiogope.
Some other parts, Jesus said that you shouldn't worry, you shouldn't fear.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu yuko pamoja na kanisa.
God is together with his church.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kanisa ndilo linapaswa tutoe majibu.
And that the church is the one supposed to give the answer.
Dunia inaitazama kanisa.
So the world is beholding. Praise the Lord.
Kuna mambo kama matatu.
You know, there are like three things.
Bwana anasema nitakuletea afya.
First is saying that I'll bring you health.
Jambo la kwanza, utapata nini?
So that's the first thing. You receive health.
Afya. Jambo la pili, anasema nitakuponya.
The second thing, saying that I will heal you.
Au jambo la tatu, anasema nitawaponya.
And the third thing, says I will heal you.
Twende polepole.
Let's go slowly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nitakuletea afya.
Saying that I will bring to you health,
Mwili wako utakuwa na afya, utakuwa na nguvu.
that your flesh will have health, that you have strength.
Yaani magonjwa yatakuwa mbali.
That means sickness, they will be far.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema kama kutakuwa na ugonjwa ndani yako, anasema nitakuponya.
Says if there will be sicknesses, then I will heal you.
Jambo la tatu anasema nitawaponya.
Then he says, I will heal you.
Yaani ataponya ndoa yako, ataponya watoto wako, ataponya biashara yako, atakupatia.
That means he's going to heal your marriage. He's going to heal your children. He's going to heal your business. That means he's going to give you health.
Anasema nitawafunulia wingi wa amani,
Says, I will let you enjoy the abundance of my peace.
maana utakuwa na amani.
Because you're going to have peace.
Magonjwa hayatakutia hofu, kutuponya pamoja na korona,
So the sicknesses, because it's going to stand to heal us. Together with corona,